Yohana wa pili.
No, second letter of John, epistle, the letter of John.
Yeah. Barua wa Yohana ya pili.
It talks about a woman who took care of her children.
Inaongea kuhusu mama ambaye alichunga watoto wake.
And John is happy about that mother.
Yohana anafurahi sana kwa ajili ya mama huyu.
And he's saying, let the mother continue doing so.
Na akasema kwamba mama aendelee kufanya hivyo.
So I would want you children in this home to be reading that epistle, the second epistle of John.
Hata na ninyi watoto wa boma hii msome barua hiyo ya pili ya Yohana.
It is in the last near Ufunuo.
Karibu na Ufunuo kule.
The third letter talks about Diotrephes, Demetrius.
Barua ya tatu inaongea kuhusu
Diotrephes
Refe
and Gayo
na Gayo
and Demetrio.
Na Demetrio.
It talks about, it's a letter written to Gayo telling Gayo to be careful with this man called Diotrephes.
Ni barua ambayo aliandikiwa Gayo kwamba aweze kujichunga na huyo Demetrio.
Diotrephes.
Diotrephes.
Yeah. Then also we have another man called Demetrio.
Na kuna pia mtu anayeitwa jina hilo.
He tells him that Demetrio has good behavior.
Akasema kwamba mtu huyo ana tabia nzuri.
But the Diotrephes has bad manners.
Lakini Diotrephes ako na tabia mbaya.
He chases away those people who come to church.
Anafukuza wale watu wanakuja kanisani.
Even those who want to support visitors, he chases them away.
Hata wale ambao wanahitaji kushikilia mikono kazi ya Mungu anawafukuza.
So he told Gayo, don't imitate Diotrephes, imitate Demetrio.
Akamwambia Gayo, usifanye kama vile huyu mtu anavyofanya.
Second epistle, he talks about a mama who was chosen by God.
Hiyo barua ya pili pia anaongea kuhusu mama ambaye alichaguliwa na Mungu.
And he took care of her children.
Na aliweza kuchunga watoto wake.
And God was happy.
Na Mungu alifurahi.
And so the letter is written even thanking Mama.
Na barua inaandikwa kama anashukuru huyu mama.
And then he also says, Mama, the children of your sister are greeting you.
Na akasema pia watoto wa dadako wanakusalimu.
So men who underrate women.
Wale wanaume ambao wanafinyilia kina dada.
The second epistle of John says that this mama was chosen by God.
Barua ya pili ya Yohana akasema huyu mama aliteuliwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You can choose other text to separate mamas or to disregard them.
Unaweza tafuta
Some texts in the Bible you can have them.
Utafuta mavazi zingine ili kuweza kutoheshimu huyu mama, Kuwajulisha wamama.
Kuwadunisha wamama. Unaweza kuwadunisha wamama. Kuna mistari katika Biblia ambayo inakwambia wamama wastahili kusimama mbele ya wanaume.
Sirutik chemwoe kole konyolu chepyosok kotonon taitab boisiek.
They are also there, but there are also some texts which say kwamba kuna wamama ambao Mungu amechagua wamfanyie kazi.
Ko sirutik alak kora komwoe kole kilewen Jehova sikobit koyai boisietab Jehova chepyosok.
Uzuri wa Biblia
Kororondab sirutik
is that Biblia inaandika kitu kilitendeka.
Kisir kit nekiyaak.
Kitu kibaya na kizuri yote
Kit nekararan ak nesamis.
So wewe ukiwa Mkristo,
Inye ko Kristianindet,
mifano mibaya inafaa ikusaidie uhepe makosa.
Amen.
Na mifano mizuri ikusaidie kushikilia imani yako. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm answering the question ambayo watu watasema, sasa bishop anakuja kuombea, askofu mkubwa, profesa mzima anakuja kuombea mama, hasomi Biblia. I'm answering that question. Yes, nasoma. Kuna mama ambao Biblia inasema walingoja watoto wao vizuri. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So kama mama amengoja watoto wake vizuri, mbona asiwe kuhani? Na mbona tusimpe hiyo taji saa hii? Mbona tungoje akufe ndio tuseme alikuwanga mzuri? Mbona tuseme saa hii? So watoto wa mji huu mko na kibarua.